Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro linawashikilia watumishi watatu wa shule ya sekondari ya Kisomachi ambayo iko wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro kwa uchunguzi wa tukio la vifo vya wanafunzi wawili wa kidato cha nne katika shule hiyo. Watumishi hao bwana ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi ni mkuu wa shule, lakini pia mwalimu wa zamu pamoja na mtunza store wa shule hiyo. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa, inasema wanafunzi hao walifariki dunia Mei 12 shuleni hapo baada ya kuingia ndani ya tenki la kuhifadhia maharage baada ya sehemu ya chini ya kutolea maharage kuziba. Na wanafunzi hao wote wawili ambao wamefariki dunia, kila mmoja na umri wa miaka 17, ambao ni walikuwa wanafunzi wa kidato cha nne katika shule hiyo. Inasemekana wanafunzi hawa baada ya kuingia kwenye tenki hilo, lengo lao lilikuwa ni kutoa maharage kwenye tenki, lakini inasemekana kwamba wakakosa hewa na waliingia humo kutokana na kwamba ile tenki ambalo linatolea maharage lilikuwa limeziba, huko chini pa kutolea maharage kulikuwa kumeziba. Kwa hiyo wakaona bora waingie ndani. Sasa walivyoingia humo ndani ndo wakakosa hewa, na baada ya kutolewa wakakimbizwa katika kituo cha afya cha Kiruavunjo, ambapo walipofika huko ilibainika kwamba tayari watoto wameshafanya nini, wameshafariki. Na mpaka sasa miili ya wanafunzi hao imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mawenzi ambako uchunguzi bado unaendelea zaidi. Lakini tayari mwalimu mkuu, mwalimu wa zamu pamoja na mtunza store wenye bado wako mikononi mwa jeshi la polisi. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia vile vile usiache kusubscribe.